Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Tilka rusulu, Allah anamwambia mtume wake Muhammad, hao ni mitume. Aya tulizopitia zimemtaja Musa alayhi salam. Alam tara ila almalai min bani Israila min ba'di Musa, katajwa Musa hapo. Baada ya Musa wakaja anbiya, mitume anbiya, sio mursalin, wakawaongoza watu wao kwa Taurati ile ile ya Musa, na wakatumia sheria zile zile zilizomo kwenye Taurati. Mtume mwingine aliyetajwa katika hizo aya tulizopita ni Daud alayhi salam, wa atahu Allahu almulka walhikmata wa allamahu mimma yasha. Daud ni rasulu min almursalin. Halafu hapa ametajwa Isa alayhi salam, pia alikuwa ni mtume kwa Banu Israil hao hao, naye kapewa kitabu cha Injili, na mtume wetu naye ndo akaambiwa kwenye aya ya 252 kaambiwa wa innaka laminal mursalin. Kama unasoma unataka uzoefu wa kazi hii, angalia wenzako, machungu waliopitia, ugumu wa kazi walizofanya, nawe ni miongoni mwa hao. Hiyo kazi siyo lele mama uliopewa, na wewe ni miongoni mwa hao mitume. Tilka rusulu, hao ndo mitume, na hizo ndizo dhamana walizopewa, na hayo ndiyo majukumu yao ya kazi walioyatendea kazi, na wewe ukiwa ni miongoni mwao. Faddalna ba'dahum ala ba'din, hao mitume wako kwenye tafdhili tofauti, tumewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine, kila mmoja ana hadhi yake. Yani ulaika rusulul kiram, hao mitume watukufu tunaokusimulia, alladhina qasasna alaika, ambao tumekusimulia habari zao. Ulaika rusulul kiram, hao mitume watukufu, alladhina qasasna alaika min anbaihim ya Muhammadun, ambao habari zao tunakusimulia ewe Muhammad. Hum rusulullahi haqa, hao ni mitume wa Allah kweli. Lakini angalia jinsi walivyopingwa kama wewe unavyopingwa, jinsi walivyokuwa na maadui kama wewe ulivyo na maadui. Sio hoja kwa sababu katumwa na Allah basi kazi yake iwe nyepesi, yuko kwenye msaada wa Allah. Kazi ndo hiyo, na machungu waliopitia ndo hayo, kama unavyosimuliwa, na wewe ni miongoni mwao, umepewa jukumu hilo. Hao ni mitume kweli, tumewatuma kwa watu, lakini angalia historia zao na mazingira ya kazi walizofanya. Waqad faddalna ba'dahum ala ba'din, na kwa hakika hawa mitume hatukuwaweka daraja moja, wengine tumewaboresha, tumewatukuza juu ya wengine. Fi rifati wal manzila, kwenye hadhi na vyeo vyao wako tofauti. Wal maratib, ndo hiyo hiyo vyeo, alali ya vya juu kabisa, wanapitana daraja, wanapitana daraja. Ni mitume wote, ni mitume, jukumu lao la kazi ni moja, lakini wanatofautiana daraja. Minhum man kallama Allahu, katika hawa mitume tuliokusimulia yupo ambaye aliongea na Allah. Wewe hujafanyiwa hivyo, na sio wote waliofanyiwa hivyo, lakini minhum man kallama Allahu, kama Musa alayhi salam.
Kasikia sauti, anaulizwa akajibu, akapewa maelekezo akatekeleza. Yani wanaongea na yeye anaongea, anaomba maelekezo, wanabadilishana, kasikia, kaongeleshwa kwa sauti. Minhum man kallama Allahu, katika hao mitume yupo ambaye Allah aliongea naye. Minhum man khassahu Allahu bitaklimi, miongoni mwa hao mitume tuliokusimulia wako ambao wana specialization ya kuongeleshwa na Allah, wamefanya conversation bila wasitatin, bila ya kutumia media wasita, wote wanaongeleshwa na Allah, lakini hutumwa malaika kamwambie fulani afanye jambo fulani, adhibiti jambo fulani. Ni maongezi, lakini kwa kupitia wasita wa malaika. Lakini yuko ambaye kaongeleshwa na Allah bila ya kupitia wasita wa malaika, ka Musa alayhi salam, kama Mtume Musa alayhi salam. Yeye kapewa utume kwa kuitwa mahala, akasemeshwa maneno live, ingawaje aliongea naye hakumuona, lakini alikuwa anasikia sauti yake, wanajibishana maneno. Anaulizwa, wama tilka biyaminika ya Musa, Musa, mkono wako wa kulia umeshika nini hicho? Akajibu, hiya asaya, hii ni fimbo yangu, atawakau alaiha, natumia katika kutembelea. Wa ahushu biha ala ghanami, naitumia pia kupopolea majani kwa ajili ya mbuzi na kondoo wangu. Majani ya miti yaliyoko juu mbuzi hawafiki, mimi napopoa na waangushia chini wanakula. Walia fiha maaribu ukhra, pia nina matumizi nayo mengine tofauti tofauti. Fimbo hii, maongezi yalikuwa. Musa alipata bahati hiyo. Warafaa ba'dahum darajati, na wengine Allah amenyanyua daraja zao juu ya wengine. Yani maana yake wa minhum, na katika hao tunaokusimulia miongoni mwao, man, anapatikana ambaye khassahu Allahu bilmartabati rafia, Allah amempa takhsusi au takhsis ya martaba au cheo cha juu kabisa, asamia, cha kutajikana, ka khatamil mursalina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aliyetukuzwa kwa cheo ni kama huyu mtume wa mwisho Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fahuwa sayyidul awwalina wal akhirina fi dunya wal akhirah, yeye ndo bwana mtukufu wa watu wa mwanzo mpaka wa mwisho duniani na akhira. Wa kaabil anbiyai, na kama yule baba wa manabii, baba aliyetoa kwenye kizazi chake manabii wengi, Ibrahimul Khalilu, ambaye ni Ibrahimul Khalil, na yeye ana hadhi ya aina yake, ni mtukufu. Hata huyu anayeitwa mtume wa mwisho kaambiwa afuate mila ya Ibrahim, kwa hiyo ni mtukufu mno. Huyu mtume wetu kaambiwa amfuate, amuige Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo wametofautiana kwa vyeo. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na miongoni mwa hao yumo Isa alayhi salamu ambaye tumempa na yeye kitabu chenye kubainisha mambo, haki na batil, thawabu na dhambi, kupatia na kukosea. Kitabu kimewafafanulia watu yanayowafaa kwenye dunia yao na akhira yao. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na Isa naye ni mtume wetu, tumempa kitabu chenye kubainisha kila kitu. Yani wa minhum, miongoni mwa hao mitume tuliowatuma, man a'tahu Allahu almu'jizati albahira, yupo ambaye Allah amempa miujiza mikubwa ya wazi kabisa, ka ihyai lmauta, kama kuwafufua watu waliokufa, watu washaokufa washazikwa, anawafufua wanakuja kwenye uhai, anaongea nao, halafu wanarudi tena kwenye hali yao ya kufa. Wa ibra'il akmaha wal abrasa, Alikuwa na uwezo wa kuwaponyesha watu waliozaliwa vipofu na watu wenye ugonjwa usiokuwa na dawa kwa wakati huo, wa mbaranga, ugonjwa wa ngozi. Miujiza yake yeye alikuwa anafanya hivyo. Wa ikhbari anil mughayibati, na alikuwa ana uwezo wa kuwapa watu taarifa ya mambo ambayo yamefichikana. Yani anatoka mtu kwake jimbo la mbali, kaja kwake Mtume Isa, basi Mtume Isa ana uwezo wa kumwambia huko kwake alikoondoka, mjini kwake au nchini kwake, anampa taarifa za huko, wakati mwenyewe yuko hapa anaongea naye. Wa ayyadnahu biruhil qudus, tumempa msaada huyo Isa wa kufanya kazi zake kwa urahisi kwa kumtumia malaika ambaye kazi zake ni za kiutawala kwenye ufalme wa Allah. Jibril alayhi salam, yeye ndo kiongozi wa malaika wote. Halafu kazi yake kubwa ni kuja kuleta risala kwa watu duniani. Yeye ndiye aliyekuwa anawaletea wahai mitume wote, Jibril alayhi salam. Yaani maana yake huyu Isa alayhi salam, qawainahu bi Jibril al-amin, tumempa nguvu kwenye kazi yake kwa kumpa msaada wa huyu Jibril mwaminifu. Wa huwa Isa ibn Maryam, huyu aliyepewa miujiza ya wazi ni Isa ibn Maryam. Kwa hiyo hao wote kama unavyosimuliwa Muhammad ni mitume niliyowatuma mimi kwa watu duniani, na kazi yao haikuwa nyepesi. Wamefanya kazi kwenye mazingira magumu, changamoto zilikuwa nyingi, wakakumbwa na misukosuko. Ndio mnasikia hata huyo Isa akahukumiwa kwenye mahakama ya binadamu, akapewa adhabu ya kifo. Sasa ujue kazi hata kama inatoka kwa Mungu, imekuja kwa viumbe wake, haiwi rahisi. Viumbe kama wangemuona wangepambana naye. Wako wengine wana rekodi za kwamba wametamka maneno. Viongozi hao wanawaambia waumini, kama Mungu wenu nitamkamata, ninamuweka selo namba 14. Yaani ni selo waliohukumiwa watu kifo, basi na yeye angemfunga kondem. Unaona binadamu, na innal insana la yatgha raahu istaghna,